Yes, mtazamaji wa UhondoTV, karibu. Hii ni Uhondo Michezoni. Mimi naitwa Aidan Jeremiah. Ripoti na matukio mbalimbali ya kimichezo ambayo yanapatikana UhondoTV. Kikubwa ambacho na kushauri mtazamaji wa UhondoTV, usahau kusubscribe, lakini endelea kulike, kushare na kucomment ili uweze kuwa mtu wetu wa kwanza kufuatilia matukio mbalimbali ya kimichezo. Kama nilivyokuambia, mimi naitwa Aidan Jeremiah, the best presenter wa UhondoTV. Niko hapa kuweza kuleta taarifa mbalimbali za kimichezo. Tunafahamu story kubwa ni juu ya namna ambavyo Feisal Abdallah Fei Toto ni story ambayo imekuwa kwenye trending form, lakini imekuwa inazungumzwa na watu wengi kwa kiasi kubwa, mashabiki wa soka, wadau wa mpira, pia viongozi kaza kaza kwenye timu mbalimbali, lakini pia timu ambazo amekuwa anahusisha. Sasa leo niweze kuletea ukweli kuhusiana na sakata la Feisal Abdallah Fei Toto. Ikumbukwe huyu ni mchezaji wa zamani wa klabu ya mabingwa wa kihistoria Dar es Salaam Africans, lakini pia Feisal Abdallah Fei Toto kwa sasa hivi anatumikia ndani ya kikosi cha Azam Football Club, lakini zipo timu ambazo zinamhitaji ikiwemo Simba Sports Club kutokea jijini Dar es Salaam, lakini pia waajiri wake wa zamani ambao ni Dar es Salaam Africans ambao ni mabingwa wa kihistoria, bila kuisahau Azam ambao mpaka sasa hivi yupo bado wanajitahidi kuweza kuona kama wanaweza wakabakisha au wakambakisha Feisal Abdallah Fei Toto kulingana na mkataba ambao anao. Lakini pia Kaizer Chiefs kutokea South Africa au ligi ya Afrika Kusini bado wanamhitaji kwa kiasi kubwa Feisal Abdallah Fei Toto, lakini chaguo pekee ambalo lililobaki ni kwa mchezaji mwenyewe ambao ni Feisal kuweza kusalia ndani ya Azam kwenda Kaizer Chiefs, kwa sababu Kaizer Chiefs ni timu ambayo inaongozwa na Nasir Nabi pamoja na Serikaza ambaye walishawahi kumnoa akiwa kwenye kikosi cha mabingwa wa Dar es Salaam Africans. Lakini pia Simba, ofa ambayo wameweka, unaona kwamba ni ofa kubwa ambayo inaweza ikamshawishi mchezaji pia kuweza kusalia, japokuwa mimi naamini kwamba timu yoyote ambayo ina uwezo kwenye nguvu ya maslahi basi inaweza ikamshawishi mchezaji kuweza kumtoa sehemu moja kwenda sehemu nyingine. Sasa mtazamaji wa UhondoTV, kitu ambacho nimeona niweze kuleta kwa kiasi kubwa ni kupitia kwenye mtandao wa Instagram wa Ahmed Ally ambaye ni meneja wa habari na mawasiliano ndani ya klabu ya Simba, ameweza kuandika ujumbe mzito kuhusiana na sakata la Feisal Abdallah Fei Toto, lakini pia ameandika mambo ambayo yamezua taharuki kwa kiasi kubwa, na naweza nikasema kwamba ni maneno ambayo yanalenga timu ya Dar es Salaam Africans ambao ni mabingwa wa kihistoria NBC Premier League. Nikisoma kile kitu ambacho amekiandika Ahmed Ally kupitia kwenye mtandao wa Instagram, anasema wakati Fei anaondoka kwenu kwenda Azam, mlimtukana na kumziaki sana yeye na familia yake, hasa mama yake mzazi. Baada ya kumwona kijana mambo yake yanamwendelea vizuri, sasa hivi mmeanza kujipendekeza kwake. Wakati Fisto anaondoka kwenda Pyramids, mkamfanyia vitimbi vingi ikiwemo vya kishirikina ili asicheze tena mpira, na hata pale alipozungumza kupitia Azam TV bado mkaamuru mahojiano yake yafutwe. Sasa hivi amekuwa bingwa Afrika, shobo kibao. Msiwe mnajimaliza sana, mchezaji anapotaka kuondoka dunia ni ndogo. Yes, hicho ni kitu ambacho amekiandika meneja wa habari na mawasiliano ndani ya klabu ya Simba ambaye ni Ahmed Ally. Lakini naweza ukasema kwamba ni kama dongo zito ambalo amelitupa kwa klabu ya Yanga, lakini bado naamini kwamba Feisal anaweza akaenda sehemu yoyote, aidha Simba Sports Club, Yanga pia ambao ni waajiri wake wa zamani, lakini pia Kaizer Chiefs, lakini pia Azam anaweza kambakisha kwa sababu ni nyota wa timu ya taifa ya Tanzania. Tunafahamu bora ambaye amekuwa nao mtu kama Feisal Salum Abdallah Fei Toto, Feisufi, lakini ile tunasema peak performance ambayo amekuwa anaionyesha, kwa sababu ni mchezaji ambaye anaweza akacheza namba 6, namba 8, namba 10, ni kitu ambacho kinawezekana, lakini pia anaweza akacheza kama tunasema kwamba force namba 9. Kwa hiyo unaona kwamba ni mchezaji ambaye anaweza kucheza position zaidi ya moja, ni kitu ambacho kinawezekana kwenye football, hakuna kitu ambacho hakiwezekani. Lakini bado naona Young Africans, Simba pamoja na Azam na Kaizer Chiefs kwa sababu ni timu ambazo zinamhitaji, zina asilimia kubwa ya kuweza kuwa na Feisal Salum katika msimu wa 2025-26. Mimi naitwa Aidan Jema, the best presenter wa UhondoTV.